Nije nikutane na nyie wazee, na hii ni kwa sababu uzee ni dawa. Wazee wameona mengi na wana uzoefu mkubwa. Hivyo basi ni imani yetu, mimi na serikali yangu, na ndio maana niko na makamu wa rais, waziri mkuu, waziri mwenye sekta, makatibu wakuu wote wako hapa. Tumeona tuje tuwasikilize, tuchote maarifa kutoka kwenu, tusikilize mnatuambia nini, ili tuwafanyie kazi sisi pamoja nanyi wazee, twende pamoja katika kujenga taifa letu. Na kabla sijaendelea zaidi, ningependa pia kueleza kuwa au kwa nini nimeamua kuongea na wazee kupitia ninyi wazee wa Dar es Salaam. Nadhani Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameyasema vizuri sana, amejinasibu vizuri sana, kwa sababu Dar es Salaam ni mkoa wake. Aliyoyasema ni kweli. Kwanza, Dar es Salaam ni mkoa ambao umekusanya watu wote kutoka pembe zote za Tanzania. Kwa hivyo ukiongea na Dar es Salaam unaongea na nchi nzima ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini la pili ni lile alilolisema, ni utamaduni. Toka tumepata uhuru, viongozi wetu wanakaa na kuongea na wazee wa Dar es Salaam. Lakini imesemwa hapa wakiwa na jambo. Mimi leo sina jambo, lakini nimeona nije niongee na wazee, niwasikilize, mnielekeze na niende nikayafanyie kazi. Lakini jengine ni kwamba miezi michache iliyopita nilikuwa mlezi wa chama wa mkoa wa Dar es Salaam. Nimelea mkoa huu nadhani kwa miaka mingapi, mitatu minne hivi, na nashukuru ulezi wangu umelipa, kwa sababu uchaguzi uliopita mambo mlioyafanya sio ya kawaida. Nawashukuru sana sana wana Dar es Salaam. Waheshimiwa wazee wangu, baada ya kusema hayo sasa nigusie yale mambo ambayo Mheshimiwa mwenyekiti wa wazee kwa niaba ya wazee ameyawasilisha kwetu. Mengi waziri wa afya na sekta zote za wananchi alishayasema, lakini nami nataka niweke msisitizo katika yale ambayo yamesemwa. Kwanza nisifie risala yenu, ilikuwa ni risala nzuri sana, risala ambayo imeandikwa na imejipanga kwa mtiririko mzuri sana. Lakini nitumie fursa hii sasa kuwashukuru sana wazee wangu kwa salamu zenu za pongezi kufuatia kupewa dhamana hii ya kuliongoza taifa letu na kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Nasema asanteni sana. Lakini mbali na pongezi, kwenye risala yenu mmeeleza baadhi ya changamoto zinazowakabili na kuwasilisha maombi mbalimbali. Kwanza ni kuhusu tiba kwa wazee. Nami nataka kusema pamoja na hatua ambazo waziri wa afya amezieleza, nataka niseme kwamba tiba ni haki yenu ya msingi. Ni haki yenu ya msingi katika daraja lolote lile utakalokuwa unaugua, kama ni vituo vya afya, zahanati, hata hospitali za taifa. Tiba ni haki yako mzee ya msingi. Sasa katika marekebisho ya sera tunayokwenda kuyafanya, haya nayo tutayatupia macho. Shida zile ambazo mmezieleza mnazipata na ombi lenu lile la kutanua wigo wa matibabu, nataka niwaahidi tunakwenda kulifanyia kazi. Lakini niseme kwamba si mara ya kwanza kulisikia hili hapa. Tukizunguka kwenye mikoa huko, wazee pia wanalalamikia haya haya, na wanasema ukisikia mtu mzima analia Lipo jambo. Kwa hiyo jambo lazima lifanyiwe kazi liondoke.